Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo. Leo. Leo. Leo. Leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumwona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Malaika wa kufunga makanwa ya simba.
Yes. Yes.
Malaika wa kufunga makanwa ya simba.
Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kati ya malaika ambao Mwenyezi Mungu amewaumba, wamegawanyika katika makundi mbalimbali, na baadhi ya watu wanafahamu tu asilimia chache ya malaika.
Yes. Amen. Amen.
Malaika Gabrieli, sema amina, mjumbe wa Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Mikaeli, malaika wa vita.
Amen. Yes.
Wengine baada ya hapo hawajui, labda makerubi, maserafi.
Amen. Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Lakini lazima uelewe ya kwamba wako malaika waliogawanyika katika maeneo mbalimbali, na kati ya ile vita kubwa ulionayo, wapo malaika ambao wameandaliwa kwa ajili ya kukusaidia ili uweze kupenya, kwa sababu kuna watu wamevuviwa katika vinywa vyao mamlaka ya kuzimu ili kukuchafua, kukuharibia, kukupinga, kukuumiza, kukufunga na kukukwamisha kwa maneno ya vinywa vyao.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen. Yes. Amen. Amina. Yes. Yes. Hey. Ndio. Yes. Amina.
Sasa yupo malaika maalum.
Yupo.
Unapoona ishara ya maneno ya vita, unamtumia malaika huyo, anaenda kuyafunga makanwa yote ya vinywa vya simba vinavyokungurumia na kukuletea matishio mbalimbali katika maisha yako.
Amen. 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 Amina.
Uko tayari tumruhusu leo afanye kazi yake?
Nipo tayari.
Watu hawafahamu vita ya maneno ni mbaya kuliko vita ya silaha.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Vita ya maneno inaumiza nafsi.
Amina.
Vita ya maneno inavunja moyo.
Amen.
Vita ya maneno inakatisha tamaa.
Amina.
Vita ya maneno inaharibu.
Yes.
Vita ya maneno
Amen.
inafunga maisha ya watu.
Amina.
Kuna watu ambao si vitu wanatupiwa, bali ni watu wenye mamlaka fulani, wakitamka maneno yao yanaenda kufunga automatic maisha yako.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Hawaniitikii sasa nitafanya nini? Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 6 na mstari wa 22 tusome.
Kitabu cha Danieli sura ya 6 na mstari wake wa 22, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndiyo,
Mungu wangu amemtuma malaika wake.
Mungu wangu mwenye enzi, mtakatifu wa Israeli, Yehova Yawe amemtuma malaika wake.
Amen. Yes. Amen.
Endelea.
Naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru.
Na yeye ndiyo,
Kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Ukiitika taratibu unatuloga. Danieli anathibitisha ya kwamba Mwenyezi Mungu amemtuma malaika wake ili adhibiti vinywa vilivyoandaliwa kumletea maangamizi au kumsababishia maangamizi.
Yes. Amen. Amina. Vyote Amen. Amina.
Ili na malaika hawa wameenda kufunga makanwa ya simba.
Amen.
Ili kuelewa ya kwamba Mungu wa Agano Jipya na Mungu wa Agano la Kale ni yule yule.
Amen. Amina.
Soma tena kitabu cha Ufunuo 22 na mstari wa 16.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura 22 na mstari wa 16, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo,
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo.
mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Endelea.
Mimi ndiye niliyeshinda na mzao wa Daudi.
Mimi ndiye ambaye niko shina na mzao wa Daudi,
Yes. Ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Nimekusomea na kitabu hiki cha Ufunuo ili uweze kuelewa ya kwamba Mungu wa Agano la Kale ndiye Mungu wa Agano Jipya.
Amen. Amen.
Mungu wa Agano la Kale alimtuma malaika kwenda kufunga makanwa ya simba ili yasimletee madhara.
Yes. Amen. Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Yasimletee madhara Danieli.
Amen. Amina. Kitabu cha Ufunuo wa Danieli sura ya 6 na mstari wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndiyo.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha yake katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akapiga magoti mara tatu kila siku akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Ehe. Ndiyo.
Mstari wa 11.
Kamata breki pale.
Yes.
Danieli anagundua ya kwamba vita imepamba moto.
Amen. Amina.
Maandiko yanasema alipojua ya kwamba yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, manake ile marufuku, ile sheria iliyotungwa ili imuwinde yeye aache kumwabudu Mungu aliye hai na kuabudu sanamu.
Yes. Amen. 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 Yes. Yes.
Sheria imepitishwa na imepigwa muhuri ya kwamba isibadilike neno lolote, ya kwamba watu watakaposikia kelele, tarumbeta, santuri, wajue ya kwamba ni wakati wa kuikimbilia sanamu ya Nebukadneza na kuiinamia na kuiabudu.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Yes.
Na Mungu wa Israeli alikataa, asema mimi ndimi Mungu,
Ndio. Amen. Yes.
msimwabudu yoyote kwa mfano wangu, wala kumsujudia yoyote.
Amen. Amina.
Mimi ndimi ninayewapatiliza wana uovu wa baba zao
Amen.
kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne cha wanichukiao.
Amen. Amina. Yes.
Msiabudu mtu yoyote, sanamu yoyote, kiumbe chochote kilichoko juu angani, kilichoko ardhini, au kilichoko kwenye bahari, wala msitengeneze kiumbe chochote mfano wangu.
Yes. Amen. Chochote chochote msiabudu. Amen.
Mimi ndimi Bwana.
Amina.
Kwa kuwa Danieli alikuwa amejua sheria ya Mungu ya kwamba hastahili kuabudiwa kama sanamu wala kumsujudia mtu, aliamua kusimama na msimamo wake.
Ehe. Ndio. Amen. Amina.
Wakamtengenezea kesi, asema huyu jamaa ameokoka, Hatuwezi kumpata katika madhara yoyote.
Yes. Amen. Ehe. Amen.
Hatuwezi kumpata kwenye kosa lolote.
Amen.
Uvunjifu wa sheria amenyooka. Havunji sheria.
Amen.
Bali katika mambo tunaweza kumpata ni sheria za Mungu wake.
Yes. Yes.
Hii ni vita ya miungu.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Watu wamekaa, wamepanga majungu.
Yes. Amen.
Asema huyu jamaa tumwezi. Kwa mambo yote amenyoka.
Ndio.
Apokei rushwa.
Yes.
Wala huwezi kumkuta kilabuni anakunywa.
Huwezi.
Kwenye zinaa huwezi kumpata.
Huwezi.
Ila kwa sheria za Mungu wake.
Amen.
Tunavyomjua.
Ndio.
Hangaikagi na sanamu.
Hapana.
Hangaiki na mizaa. Yeye ni kazini.
Amen.
Ni kwenye maibada.
Yes.
Muda wote kwenye nyumba yake utamkuta anafanya ibada.
Amen.
Kwa hiyo tutunge sheria.
Yes.
Tutengeneze sanamu. Asiyeiabudu hii sanamu ni lazima atupwe kwenye tundu la simba.
Yes.
Aliwe na simba.
Yes.
Wakafungisha zile simba siku 7.
Amen.
Bila kula chochote.
Amina.
Ili kwamba Danieli atakapofika kule wamtafune na kummaliza.
Amina.
Majungu yameanzia ofisini.
Yes.
Sasa unaona mlolongo wa mambo haya yote.
Amen.
Ni maneno yanaanzia na wafanyakazi wenzake.
Yes.
Alafu nyuma yao kuna simba.
Amen.
Anamsubiria Danieli.
Yes.
Ili aje amng'ate.
Amina.
Ili aje ammalize. Sema amina nzuri.
Amen.
Ukiona vita ya maneno imekuwa makubwa, ujue nyuma ya huyo anayekusema. Sema amina radi.
Amen.
Kuna shetani kwa maumbile ya simba.
Yupo.
Anazunguka zunguka.
Yes.
Anaweza kwenda kwa mume akakukosa. Anaweza akaja kwa majirani akakukosa.
Anazunguka.
Anaweza akaenda kwa ndugu akakukosa. Akaamua aje na kanisani.
Yes.
Huyu jamaa anafanya mzunguko, anafanya rotation.
Amen.
Mtu anatembea, sema amina haraka.
Amina.
Yaani atulia, anazunguka, sasa hii utamkuta pale, kesho yuko huku.
Ndio.
Unadhani umemkimbia mtaani, anaweza akaja mpaka huko ndani.
Yes.
Mzunguko anazunguka jamaa. Leo kajuu sema leo tunafuta mzunguko wake.
Leo tunafuta mzunguko wake.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Utashangaa. Jamani, vita kazini.
Ndio.
Mpaka na kanisani.
Vita.
Vita kwenye mtaani. Mpaka kanisani.
Vita.
Vita kwenye familia.
Ndio.
Mpaka kwenye nyumba ya Mungu. Hujui.
Yes.
Huyu jamaa kazi yake ni kuzunguka zunguka.
Yes.
Unaelewa kuzunguka maana yake nini?
Yes.
Ndio maana ninawatahadharisha mara nyingi sana.
Amen.
Muwe macho na watu wanaitwa marafiki.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu huyu jamaa kazi yake ni kuzunguka.
Amen.
Utasema naye maneno haya, Atakuzunguka kwa nyuma na yeye atasema kwa mtu mwingine.
Amen. Yes.
Kwa sababu kazi ya huyu jamaa ni kuzunguka.
Zunguka.
Hana utulivu.
Ndio.
Na unaweza asema huyu rafiki yangu, nimeshibana naye, nikimweleza matatizo yangu, ninaona asema nimetua mzigo.
ndio
Na we yanavyokulemea na yeye ndiyo yatakavyomlemea.
Amen.
Yeye ana stamina gani ya kubeba mzigo uliokushinda wewe?
Yes.
Wewe umekosa msuli wa kubeba, yeye ataweza?
Hapo.
Yeye ana moyo wa chuma, wewe ndio una wa plastiki.
Hapana.
Uwe na mngojezi kinywani mwako.
Amina.
Si kila jambo linalokushinda unafaa kushare na mtu mwingine.
Hapana.
Kuna watu ambao wakiwa na wewe wanajifanya majasiri.
yes, Ndio.
Ila kuna vitu ukiwaambia vinawasumbua wao wenyewe.
Yes.
Anajifanya kama anakusikiliza, lakini na yeye atatafuta mahali pa kwenda, ana mtu aliyeshibana naye zaidi yako.
Kabisa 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 kabisa.
Nani amekuthibitishia kwamba kakushiba wewe kuliko watu wote? Watu wana ulimi mbili.
Wanaitwa ni Mayuda ndumila kuwili.
Yes.
Anang'ata na kupuliza.
Ndio.
Anakula huku anakula na kule.
Ndio.
Ndio kajosema nayafuta maneno yao.
Nayafuta maneno yao
na nayakamata katika ulimwengu wa roho.
Hata katika ulimwengu wa roho.
Makanwa ya simba.
Makanwa ya simba.
Sema hayatafanikiwa.
Hayatafanikiwa.
Damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo, chini ya mbeba maono kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini? Mikavu.
Mafundisho,
lakini sintaacha kusema.
Amina.
Ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amen.
Miujiza.
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka.
Hakuna kabisa.
Umepotea kabisa.
Kabisa.
Uponyaji.
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
Unabii.
Mkono huu nimekupa.
Yes.
Ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Bwana Yesu Kristo atukuze kanisa. Nina kila
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Happy Itebele, nimetoka Mbeya Kyela.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Binti yangu nilimleta hapa akiwa na matatizo makubwa sana. Alikuwa anasumbuliwa na figo.
Figo zilikuwaje?
Figo inatoa, wanasema inatoa protini nyingi kama mwaka mmoja hivi.
Ndio.
Kwenda hospitali ni kama miezi 9. Nimesumbuka sana.
Ndio.
Sana. Niliangalia nani kwenye YouTube.
Jehova, ukamfuatilia kwani?
Jehova lile. Kweli nilivyo walivyonirufaa kuja huku nikasema hapana, tangulia mwanangu njoo huko nani huku kanisa.
Sawa, sasa uko umefika hapa madhabahuni.
Ninamshukuru Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Ametenda mambo makubwa kwa sababu binti yangu alivimba, alikuwa na kilo 80. Hapa kanisani niseme kama nilimzilia huyu baba mwenye hili kanisa. Alikuwa analala huko kwenye hilo kanisa.
Kwa maana alikuwa anaendelea maombi sasa.
Yes. Baadaye nikaja wakati nimetafuta hela kwenda hospitalini, nimefika hapa nikakuta mtoto wangu ana hali ngumu.
Ndio.
Ngumu sana.
Sawa, sasa
Tarehe 10 mwezi wa pili ilikuwa ni siku ya kuvuka mto. Mtoto wangu alinibadilikia, nilikaa pale. Akanibadilikia kupita huku kwenda kwa makuhani, walisema tumefunga. Nikazunguka naye. Kufika huku nyuma mtoto akageuza macho. Nikaogopa sana, lakini nikamwambia Mungu, ninajua hapa nilipofika nimefika mahali sahihi.
Sawa.
Mungu anaenda kutenda. Mradi nimekanyaga hapa, Mungu anaenda kufanya.
Nini kimetokea?
Kwa kweli saa hizi nashukuru Mungu, mwanangu amepona, ni kama mnavyomwangalia.
Kapona kabisa.
Amepona.
Na mwili kuvimba kumeisha.
Kumevimba kumeisha kabisa.
Iko vizuri.
Amina.
Ungenyanyuka kwenye kiti chako ukapiga makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa.
Kwa jina naitwa Mariamu, namshuhudia mamangu hapo alokaa chini. Mama yeye alikuwa haoni kwa macho kwa miaka mingi.
Miaka mingi alikuwa kipofu.
Akienda shamba kule anashindwa hata kulima. Miguu naye ilikuwa inatetemeka. Hawezi hata kusimama.
Na kwa miaka mingi haoni.
Lakini kumleta hapa mimi nikasema simpeleke hospitali.
Ukamleta sasa madhabahuni.
Na hospitali yangu kwa kuhani Musa.
Baada ya kufika hapa kwenye maombi anaona vizuri.
Kapona. Macho anaona na kusimama anasimama.
Na anatembea mwenyewe. Wewe nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Majina naitwa Naomi Hamisi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Ya kwanza namshukuru Mungu anifungua. Nilikuwa babangu mkubwa ameshafariki, alikuwa ananitokea kwenye ndoto. Baada ya maombi ya matatizo sugu nimefunguliwa.
Umuoti tena.
Sioti tena.
Ushuhuda wa pili?
Ushuhuda wa pili namshukuru Mungu. Mtoto wangu alifungwa Lukalanga, alikuwa akinifungwa cha maisha. Lakini baada ya maombi ya matatizo sugu na kujungamanisha ibada ya mahali hapa, mwanangu amefutiwa kesi. Kesi imeisha.
Amefutiwa kesi.
Ndio.
Na kesi imeisha na yuko huru.
Imeisha.
Yuko huru kabisa.
Yuko huru kabisa.
Ungenyanyua mikono yako juu kapiga makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Kesi ilikuwa ya maisha.
Ndio.
Yaani ya kumfunga maisha.
Ndio.
Baada ya maombi ya matatizo sugu.
Ndio.
Kesi imefutwa.
Imefutwa.
Na yuko huru kabisa.
Yuko huru kabisa.
Ninaagiza kila kifungo cha maisha ulichonacho, Yesu akakufungua kule kijijini.
Ndio. Funguka.
Fungua kwenye familia.
Funguliwa.
Ukaje usema nitakuwa huru kweli.
Nitakuwa huru kweli kweli.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Theodosia, natokea Tegeta. Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda wa kwanza, mimi na binti yangu tulikuwa ni wagonjwa sana. Binti yangu alikuwa amesagika pingili za mgongo.
Pingili za mgongo zilisagika
ndani ya miaka 3, akawa hawezi kufanya kitu chochote.
Sawa.
Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye paja, kulikuwa na kuna kitu kinanipekecha kwenye paja, alafu na kwenye mgongo akaniambia kuanzia pingili ya 9 kuelekea shingoni siwezi kufanya kitu chochote na siwezi kufanya kazi yoyote.
Manake na zenyewe zina shida.
Ndiyo. Na mkono wangu wa kulia kwa kuna kitu kinanipekecha. Lakini baada ya kusikiliza maombi kwenye redio, kuhani alinitokea.
ndio,
Alikuja nyumbani akaniambia hivi, nifuate ngomeni, mwana atafanikiwa ngomeni.
Yaani hapo umejiungamanisha tu kwenye redio.
Kwenye redio, kwa sababu nilikuwa nikisikiliza kipindi chochote kinakuja kipindi cha hapa.
Kwa baada ya kusikiliza maombi Bwana na kutokea,
nilisikiza kama mara 4.
Akakwambia nifuate ngomeni mwanao atapona.
Ndio. Baada ya kufuata hapa, nikaja nikaangalia.
Ndio.
Nilipomkuta ndo mwenyewe nikasema ndo mwenyewe nitaabudu mahali hapa.
yule aliyekutokea.
Ndio.
Ungenyanyua mikono yako juu ukapiga makofi, ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Baada ya hapo tukaja hapa tukatumia vifaa vya kiroho. Baada ya kutumia vifaa vya kiroho akapona mmoja baada ya mwingine. Mpaka sasa hivi wote ni wazima.
Pingili za mgongo zilizosagika zimepona.
Hakuna, wote tunafanya kazi vizuri. Mpaka mimi ilifika wakati nikasema nataka niagize tripu ya mawe, akashusha kule barabarani. Nimesomba mawe karibu ndoo 17 peke yangu nazipeleka pale nyumbani.
Nimepona.
Nimepona kabisa, mimi ni mzima.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Ushuhuda wa pili ni kuhusu binti yangu. Amemaliza chuo miaka 5.
Ndio.
Akawa hana kazi. Tukuja hapo kwenye maombi. Lakini katika kusukuma mageti, wale malaika,
ndio, maombi ya kusukuma mageti yaliyoziba njia
njia yako. Na ile namba 2 ya mwezi wa pili.
Ndio.
Mungu amefanya. Tulikuwa hapa tarehe 26 niko nyumbani Jumamosi usiku saa 4. Tukatumiwa email kwamba mwanangu ameitwa kazini Kigoma, natakiwa tarehe 1 akaripoti Kigoma kazini.
Kapata kazi.
Amepata kazi.
Miaka 5 bila kazi.
Miaka 5 bila kazi.
Lakini baada ya maombi kapata kazi.
Baada ya maombi amepata kazi.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Baba, naomba tu niseme kile kitu ambacho anasema katika wazazi wawili kuna mmoja ambaye ana maneno ya kukatisha tamaa. Mimi binti yangu amefukuzwa mara nyingi, anaambiwa kwamba akatafute mwanaume akaolewe, muda wake umeshafika, akatafute watoto akazae. Nyumbani amefukuzwa mara nyingi sana na
lakini Yesu kageuza yote na amepata kazi.
Yesu amegeuza yote na ametufuta machozi. Asante kwani Mungu akubariki.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Asha Shabani na ushuhuda moja. Mimi nilikuja hapa, baba kuhani akaniita akaniombea, nilikuwa naishi na mwanaume bila ndoa. Na sasa hivi nashukuru kwa maombi ya kuhani nimeweza kupata ndoa.
Kwa mmefunga ndoa.
Nimefunga ndoa na ujauzito nimepatia kwenye ndoa, nashukuru.
Hey, wewe nyanyuka kwenye kiti, piga mikono yenye ujazo, ongeza tena amina nyingine zipo. Yaani mliishi na mwanaume wako bila ndoa.
Bila ndoa.
Lakini baada ya kufika madhabahuni kuhani akakunyanyua na akakuombea.
Ndio.
Baada ya maombi mkafunga ndoa.
Mmefunga ndoa.
Na baada ya ndoa umepokea ujauzito.
Pokea ujauzito na mahari yangu sili peke yangu. Namkumbuka naye kuhani.
Aha, umeleta sasa.
Ndio.
Mkabidhi sasa tuione hapo. Hebu ongeza tena amina nyingine nzito kabisa hapo.
Hapa mahari lazima tule.
Lazima.
Kwa sababu maombi sio mchezo. Sema amina ya radi upate kubarikiwa.
Amina.
Tuendelee.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Emi Isa.
Una shuhuda ngapi?
2.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, nilikuja hapa mwezi wa pili mwaka huu. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo la uzazi.
Lilikuwaje?
Lilikuwa linauma, uvimbe.
Ulikuwa na uvimbe kwenye kizazi?
Ndio.
Na huo uvimbe kwenye kizazi umekuwa nao kwa muda gani?
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Ndio. Nilipokuja hapa kwenye maombi, nimehudhuria ibada zote, vifaa vya kiroho, nimepona.
Uvimbe umetoweka na umepona kabisa.
Mzima kabisa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema na ijulikane leo. Leo. Na ijulikane leo. Leo. Sio kesho, leo. Leo. Sio kesho, leo. Sio kesho, leo. Leo. Mungu ujulikane.